Things to consider in team building, or can say compounds of team buildings. Vitu vya kuzingatia au ufanye nini ili uweze kutengeneza team. You can be a leader to an organization, or you can be a manager at a company. There are other people you're working together, but you want them to work as a team. Unaweza ukawa ni kiongozi, ni meneja wa kampuni lolote lile, lakini unataka watu wafanye kazi kama team. Kwa cha kwanza, first of all is selection of participants. Be careful when you select a participant, or be careful when you employ employees. Select participant with confidence. Select participant with positive attitude. Select participant that are educated one. Kwa hiyo kuchagua watu wa kufanya nao kazi au wahusika. Chagua wahusika ambao wana ujasiri, wanajiamini. Chagua wahusika au memba ambao wana mtazamo chanya. Chagua wahusika ambao wana elimu juu ya hilo jambo unalofanya nalo kazi. Second thing is train to work together. It is important because it helps to be successful, it helps to be productive. Kwamba fundisha watu namna gani ya kufanya kazi kwa pamoja, kwa umoja. Hii ni muhimu kwa sababu inaleta mafanikio, inaleta matokeo na kuweza kufikia malengo. Third, have a balanced skills set that expertise of different fields. Example, you are a manager to a communication network company. You should have IT's expertise, freelancers, marketing managers. So have a balanced skills to people or to the participant that you have. Kwamba lazima kuwe na ujuzi wa watu tofauti tofauti ili kuweza kuleta usawa katika kufanya kazi. Yaani kuwa na wataalamu katika vitengo tofauti tofauti. Kwa mfano, wewe ni meneja wa kampuni la mawasiliano, lazima uwe na watu ambao ni wataalamu wa IT, uwe na watu ambao ni mafreelancers, wasajili line wale pale, alafu uwe na mtu wa masoko au marketing manager tunasema. Another fourth things, allocation of roles. So it is very important to every individual to assign a role or a special role and define role to perform. Kwamba lazima kila mtu umpe jukumu la kufanya, kwamba ni muhimu sana kila memba aweze kuwa na jukumu la kufanya. Kama basi ni IT afanye kazi yake, ajue kazi yake ni ipi, asije akaanza kuingilia kazi ya mwingine. Freelancer ajue kazi yake ni ipi, asije akaingilia kazi ya mwingine. Na marketing manager ajue kazi yake ni ipi, asije akaingilia kazi ya mtu mwingine. Another is harmonizing personality. You as a manager, you are supposed to harmonize personality of the people. We know that people have a personality that is inside and outside. So other people have the personality of supportive, other people have the personality of deep responsibility, and other people have the personality of smartness and kindness. So harmonize it so as to reach the goal. Kwamba hebu hamasisha ile personality ya mtu. Kama mtu labda ni mtu mwenye kusaidia, mtu mwenye kuonyesha kusaidia, basi mhamasishe aendelee kufanya hivyo. Basi ni mtu mwenye kupenda sana kufanya majukumu yake, hiyo ni personality yake, basi jaribu sana kuhamasisha. Na mtu ni smart, hamasisha huyo, ndio ikiwezekana muweke kabisa kwenye kitengo, kama ni benki awe ndo tela, na kama mtu ni kindness, mtu mtaratibu, mpole, hamasisha ile personality yake. Okay, see you even tomorrow is a day. Don't miss to subscribe this channel to get another things. My name is Teacher Paul Mgaya from Mbeya. Thank you.